Fungua Warumi sura ya 8, tutasoma mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ni kwamba kuna madaraja katika mahusiano na Mungu, lakini daraja lililo la juu kupita madaraja yote ni daraja linaitwa mwana wa Mungu. Wakati Yesu akiwa duniani, kuna siku Roho alishuka juu yake kama ua, na mbingu zikafunguka kusema, huyu ndiye mwanangu nimpendaye, msikilizeni yeye. Kwa viumbe vyote na mifumo yote ilipewa agizo kumsikiliza aliyeitwa mwana. Kila mtu anapokuja kanisani ana nia na shauku ya kuwa mwana, lakini nia na shauku haitufanyi kuwa wana. Uko kanisani unafanya shughuli za kanisa. Ni kweli unafanya shughuli za kanisa, lakini haziwezi kufanya kuwa mwana. Unaweza ukawa unaimba, unahubiri, lakini haimaanishi kuimba, kuhubiri kwamba wewe ni mwana. Bible inasema hao wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ni kweli uko kanisani, lakini kuwepo kanisani hakumaanishi unaongozwa na Roho. Maamuzi unayoyafanya, nani amekuongoza? Huko unakokwenda, nani amekuongoza? Hayo maneno unayoyaongea, nani amekuongoza? Hivyo unavyotumia hela, nani anakuongoza? Hapo nyumbani kwako unavyoishi, nani anakuongoza? Unajua kule duniani na wenyewe wanaongozwa. Hata sisi tulipokuwa duniani tulikuwa tunaongozwa na vitu visivyofaa. Mara nyingine tulikuwa tunaongozwa na akili yetu tu, pamoja na kwamba hii akili ina mipaka mingi, lakini tulikuwa tunaitegemea hiyo ituongoze kwenye mambo yote. Na tukajikuta tunakosea, tunaharibu, tunakata tamaa, tunachukia, kwa sababu tulikuwa na kiongozeo ambacho sio rasmi. Kuna wakati kwa unaongozwa na mifumo ya giza, mifumo kabisa ya giza. Wanakuambia asubuhi ukikutana na bibi kizee asubuhi, oh, siku yako imeharibika. Sasa wazee wakae wapi? Nitafanyaje nisikutane na mzee? Sema, ukiamka asubuhi unaondokea na mguu gani? Ukitokea na wa kushoto siku imeharibika. Mangine wanakuambia juu ya jicho pamecheza, pamecheza, huo msiba huo, huo msiba. Tulikuwa tunaongozwa na mifumo ya giza. Tulikuwa tunaongozwa na hela, mali, miliki. Wakati hizo miliki umezitafuta mwenyewe, umezileta mwenyewe. Hazikuwepo mpaka wewe ulipokuwepo, lakini zikija kwako zina nguvu kuliko wewe. Zinaanza kudictate terms of living, kwamba zenyewe ndio zinaamua uishije, Zinaamua usimsalimie huyu. Zinaamua uwe mbabe, zinaamua uache ndoa yako, zinaamua mambo mabaya. Lakini tunapoongozwa na Bwana, hela ni kitu kidogo sana. Hela ni kitu kidogo sana. Hela anakuwa mtumishi wako, mali zinakuwa mtumishi wako, miliki zinakuwa mtumishi wako, zinakaa chini ya nyayo zako zikusikilize wewe, sio wewe uzisikilize. Tulikuwa tunaongozwa na dini. Dini zetu zikawa zinaamua kutupa mipaka ya maisha. Dini zetu zimetupa mateso mengi, zimetupa kuto kumjua Mungu, lakini zilikuwa pale kila kitu. Taniambia nini dini yangu? Mimi na dini yangu au nikuonyeshe? Ninayo. Ukitundika ushanga wako unajiona umefika dunia nzima na umjui Mungu, lakini una dini yako inakutawala, inakuongoza nje ya Mungu, inakupa kuongea mambo ya Mungu, lakini hamna Mungu. Lakini leo tumeokoka. Kwa nini nikae kanisani na nisiongozwe na Roho? Kwa sababu Roho yupo, anataka niongoze, lakini halazimishi. Anataka mimi nikubali, niwe tayari, ili yeye ajifanyie nafasi. Kwa kuna mambo ya lazima yanayonipasa kuwa nayo ili niweze kuongozwa na Roho. Kuna mambo ya lazima yanayonipasa kuwa nayo ili niweze kuongozwa na Roho. Jambo la kwanza ni unyenyekevu. Jambo la pili ni imani. Jambo la tatu ni moyo wa kupenda. Jambo la nne ni moyo wa kiu. Moyo wa kiu. Na jambo la tano ni kuwa na ufahamu juu ya maongozi ya Roho. Ukisoma maandiko, wewe hautakuwa kiumbe wa kwanza kuongozwa na Roho. Kuna wengi waliongozwa na Roho na maisha yao yakawa ya ajabu. Wana wa Israeli wakiwa jangwani wali experience kitu cha ajabu. Kitu cha ajabu. Mpaka mataifa wakawa wanawaogopa. Kwa sababu wale mataifa walikuwa hawawaoni Israeli, wanamuona anayeongoza Israeli. Kuna wakati Farao aliwafata akiwa na askari wajuzi 600 wakiwa ndani ya maongozi ya Roho. Kulikuwa na kitu kinaitwa wingu. Kulikuwa na wingu ambalo lilikuwa linakaa mbele yao. Alafu ikiingia giza, aliwi wingu tena linaloonekana kama wingu linageuka kuwa nguzo ya moto. Ile nguzo ya moto sio tu ilikuwa inawaongoza, lakini ndio ilikuwa nuru yao. Lile wingu mchana na ile nguzo ya moto ikiamua kusimama, jeshi zima la Israeli walikuwa wanasimama. Lile wingu likianza kutembea, haijalishi ulikuwa unafanya nini, utaanza kwenda, kwa sababu sio maisha yako tena, ni maisha ya kufuata anayekuongoza.
Maadui waliwatamani kila kona. Maadui waliwatamani kila kona. Na walijipanga wakasema, kwa sababu ni Israeli, kuna mkono unaowaongoza, hatutaenda taifa moja. Walikuwa wanajikusanya mataifa matano, mataifa 10, mataifa matatu ili kulipiga taifa moja. Lakini hakuna waliojikusanya au aliyekwenda peke yake aliyewaweza. Kwa nini? Kulikuwa na kitu kinaitwa maongozi. Israeli walipoingia vitani, sio wao walikuwa wanapiga. Aliyekuwa anapiga ni yule aliyekuwa anawaongoza. Kadri walivyokuwa wanasogea, mataifa yalikuwa yanayayuka, maadui wanayayuka, wanayayuka, wanayayuka. Kwa nini? Walikuwa na kitu kimoja tu, maongozi ya Roho. Farao alipowaona kwa karibu, alikuwa hana wasiwasi. Anajua hawa ndio wale watumwa, wale waliodai kwamba wanataka kwenda kumwabudu Mungu wao. Nikawaongezea majukumu. Walipotakiwa wafanye majukumu nusu, mimi nikayazidisha mara 100. Ninawaona hawa hapa, hawa hapa. Lakini lile wingu lilokuwa mbele yao, lilipomwona Farao anasogea, likaacha kukaa mbele, likarudi nyuma. Likakaa lile wingu kati ya Farao na majeshi yake na Israeli. Sasa wao hawakujua vita ni ya Bwana. Unajua, ukiwa unakemea unakemea, wewe unafikiri ndio vita yenyewe. Kama ungejua Bwana anavyokupigania, Bwana anavyokuzingira, Bwana anavyoteta na wanaoteta na wewe, ungekuwa ukija hapa unaabudu katika viwango vya kutisha. Wingu, kitu cha kudharaulika ni wingu. Lakini likaa likawaacha Israeli under protection, likamkabili adui wingu. Sikiliza, Israeli, amini Farao na majeshi yake, kila wakitaka kwenda hawaendi. Roho Mtakatifu anajua paka pancha. Alipiga pancha magari ya Farao. Kila wakijitahidi kwenda, magari yanazama kwenye mchanga. Wakajikuta wako pale pale, usiku kucha wako pale pale. Ndipo walipofunguka macho wakasema, Mungu yuko upande wao, hakika tutaangamia. Tutasoma kidogo maandiko ili tuweze kuona. Fungua pamoja nami Kumbukumbu ya Torati 1:33. Kwa ni Bwana aliyewatangulia kwa wingu mchana na kwa nguzo ya moto wakati wa usiku, ili awapatie mahali watakapopumzika na kustarehe. Naomba unielewe, kuna maongozi mengi sana. Kuna watu wanaongozwa na waganga, wanaongozwa na washirikina. Kuna watu wamevaa mailizi, wanatembea na maandishi, wanatembea na chupa zina vitu. Hayo yote watu wanatafuta kuongozwa. Kwa sisi ambao tumepewa maongozi ya Roho, lazima tufungue macho, kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa lazima aongozwe. Mwanadamu sio seti tupu, lazima kuwe na kitu ndani yake kitakachomuongoza. Lakini maongozi mengine yote yana madhara, ila maongozi pekee yaliyojaa utukufu Ni maongozi ya Roho Mtakatifu. Tusome kidogo maandiko. Fungua kwenye kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. Sasa ili andiko unahitaji kwenda kulifanyia study, kwa sababu the way anavyolielekeza kanisa kwamba kuna maisha kwenye maongozi, kuna maisha. Anasema cha kwanza, mimi ni Bwana nikufundishaye ili upate faida. Hivi watu wanaofundishwa wanapata faida? Wote wanaofundishwa wanapata faida. Kila mtu aliyekaa akafundishwa amepata faida. Lakini Roho Mtakatifu anasema mimi ndimi nikufundishaye na matokeo yake ni faida. Alafu anarudi, umstari umekaa perpendicular, uko sambamba. Kwa maana ipi? Hautumiki huu bila huu. Anasema nikuongozae katika njia ikupasayo. Kwa anakufundisha. Oh, Roho Mtakatifu asante. Anakufundisha ili akuingize kwenye maongozi yatakayokuweka katika pale ulipokusudiwa uwe katika umilele. Oh, Jehova. Kwa hiyo anapokufundisha ndipo anapokuongoza. Akikufundisha hivyo anakuongoza. Kwa hiyo sisi tunasema Roho Mungu akiwa ananifundisha ndio ananiongoza. Sikiliza, Roho Mtakatifu amuongozi mjinga. Anakuongoza katika kukutia ufahamu. Anakupa kujua na kuiona njia ikupasayo kuiendea. Kwa hiyo wewe na Roho Mtakatifu mnakuwa watendakazi wenza, kwa sababu wewe hata kuburuza na wewe utaanza kuelekea kama yeye alivyokuandalia na anavyokuongoza mbele yako. Sikiliza, Roho wa Mungu atakufanya wewe uwe faida. Faida kwenye ndoa, faida kwenye malezi ya watoto, faida kwenye malango yako, faida kwenye kazi yako, faida kwenye biashara, faida kwa vizazi, faida kwa taifa. Utakuwa faida kila mahali kwa sababu ya mfumo wake wa kimaongozi. Haumfanyi mtu awe hasara, anakuwa faida inayoishi. Kwa nini? Oh, anasema Bwana ni mchungaji wangu. Haleluya. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa turudi moja kwa moja juu ya yale niliyokutajia kwamba huwezi kuongozwa na Roho isipokuwa umekuwa na hayo. Kwa kipengele cha kwanza utakachokwenda ukiangalia ni unyenyekevu. Sijui hapo umekaa na mtu wa namna gani. Mwambie jirani yako, wewe ni mnyenyekevu wa Bwana. Mnyenyekevu ni mtu wa namna gani? Kwanza, kuwa tu mnyenyekevu, wewe ni mbarikiwa. Unyenyekevu hauzaliwi. Hakuna hata mtu mmoja amezaliwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni tunda la Roho. Hakuna mtu anawekewa mkono awe mnyenyekevu. Unyenyekevu sio zao la maombi. Unyenyekevu ni tunda la Roho linalotokana na utii wa neno. Naongea na watakatifu wa Bwana. Nyenyekevu sio mwendo, sio mwendo. Kila mtu ana huruka zake. Unaweza ukawa na huruka ya utaratibu, we ni mtaratibu. Kule nje wanashindwa kupambanua. Mtu akiwa na huruka ya utaratibu Wanamwambia ni mnyenyekevu. Nataka nikuambie, ili uitwe mnyenyekevu lazima uwe na moyo mwema. Moyo mwema. Kwa nini? Yaani moyo wenye Mungu, moyo wenye tabia za kiungu, moyo uliojaa neno. Hicho ndicho kinachomzaa mtu awe mnyenyekevu. Unyenyekevu ni daraja kubwa linalokupeleka uweze kuongozwa na Roho. Unajua, mvuvi akienda baharini, akichukua ndoana au akichukua nyavu akaenda baharini, mimi nakwambia hakuna samaki. Hakuna samaki anapenda kuvuliwa, hayupo. Kama unabisha, nenda baharini uangalie. Ukichukua ndoana ukamnasa samaki mmoja, nakwambia ni vita, ni vita. Samaki anatoka baharini kwa kifo chake. Kwa yaani hapa najua this is the end of my life. Kwa ana fight for life. Anajua hapa napoteza pumzi, napoteza kwa sababu mimi kuishi kwangu lazima kuwe majini. Na utamuona samaki hana mikono, hana miguu, lakini utamuona anapambana. Lakini huyu anayemvua ana mabavu kuliko yeye. Kwa hiyo samaki atake astake, lazima atolewe majini. Lakini Roho Mtakatifu atuongozi kama mvuvi anavyovua samaki. No, hapana. Roho Mtakatifu anataka uwe tayari. Anataka ukubali. Anataka useme niko hapa. Anataka wewe uwe na nguvu ya kumfuata. Unasema nataka kukufuata, nimekubali, kuna gharama, nimekubali, nitasemwa, nimekubali, nitaonekana mjinga, nimekubali, mabaya yatanipata, nimekubali, nimeamua kukufuata Roho Mtakatifu. Tunamwita mnyenyekevu. Mtu mwenye mapembe hawezi kuongozwa na Roho. Kwa sababu ukiwa na mapembe uko kushambulia na kupambana, sio kunyenyekea. Kwa nini Bible inatuita kama kondoo? Tunaitwa kondoo. Ni swala la unyenyekevu. Kondoo husikia sauti ya bwana wake. Na bawaba anapofungua kondoo hakai mbele. Mchungaji anakaa mbele. Ndio maana sisi hatukuitwa ng'ombe, hatukuitwa mbuzi, kwa sababu ya maongozi. Anayetuongoza huwa anakaa mbele yetu ili atutangulie katika kila jambo. Yeye ndo anajua mwelekeo. Kondoo hajui mwelekeo, lakini huyu mchungaji ambaye ndio Roho Mtakatifu, yeye anapokuongoza akupeleke kwenye balaa, akupeleke jangwani, akupeleke kwenye ukame, akupeleke kwenye mateso. Anachokifanya anapokutoa, anakupeleka kwenye maji baridi na kwenye majani mabichi. Ndio maana kuongozwa unakuwa faida. Mtu anaweza kafikiri unyenyekevu ni ujinga. Lakini nataka nikwambie, unyenyekevu ni akili ya Mungu. Lakini upande wa pili, unyenyekevu ni ujasiri. Ni ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unakubali kujinyima matakwa yako, kujinyima haki zako, ili ufanye ya huyu anayekuongoza, ili ujinyime, uyaache, ufe kwa ajili ya matakwa yako. Unahitaji kuwa jasiri. Leo natangaza kwamba wewe ni mnyenyekevu unaishi katika jina la Yesu. Kwa sababu bila unyenyekevu swala la maongozi haliwezekani. Kwa sababu anapotuongoza akai kwenye makubaliano. Namwambia, hey, unataka uniongoza? Inakuwaje? Unaniongozea upe huko hapana, huko hapana, labda ungefanya hivi.
Hakuna majadiliano. Kwa sababu yeye anaitwa Alpha Omega. Huko anakokupeleka alishafika. Kwa hiyo anakuja kuchukua ili akuingize mahali palipokamilishwa. Kwa mimi sina mjadala kwa sababu sina mashaka. Sina mashaka na kiongozi wangu anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye aliyeratibisha mbingu, yeye aliyeweka nuru, yeye aliyefufua Kristo kutoka kwa wafu. Sina mashaka naye, ninajua ataniingiza katika nchi ya raha. Oh Jehova. Sikia, tutasoma maandiko. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa 4. Unajua huyu Ibrahim alikuwa na maisha yake, lakini Mungu alikuwa na maisha yake, alikuwa na maisha ya Ibrahim zaidi ya maisha ya Ibrahim alikuwa nayo. Lakini bila maongozi Ibrahim angeishia pale pale. Na nakuhakikishia kama Ibrahim angeishia pale, wewe leo usingekuwa unasema Ibrahim. Nje ya maongozi usingemsema Ibrahim popote, kwa sababu ungekuwa humjui. Chanzo cha mimi na wewe kuanza kujiita kwa jina la Ibrahim ni kwa sababu ya unyenyekevu uliomuingiza kwenye maongozi. Mungu anamwambia twende nikupeleke katika nchi nitakayokuonyesha. Yaani hamna details. Mwambie jirani yako details. Hivi kwa maneno mepesi hayo maneno mepesi, hivi mtu unaondokaje? Unataka kujua undani, unataka kujua itakuwaje, kwa nini? Nikifika huko nini, nipe alama. Lakini huyu jamaa huyu jamaa alikuwa mbabe kwenye unyenyekevu, mbabe. Nami naomba neema hiyo ya unyenyekevu ijengwe ndani yako. Ngoja nikwambie watu wa Mungu, Ukristo ni unyenyekevu. Ukiondoa unyenyekevu hamna Ukristo. Ukristo na viburi haiendani. Chukua kiburi alafu weka Ukristo, ni kama nuru na giza. Huku kila siku viburi vyetu vinafyekwa kila siku, kwa sababu tunaishi maisha sio ya kwetu, tunaishi maisha ya kwake, tunaishi maisha ya kufuata, tunaishi maisha ya kumtumikia, tunaishi maisha ya sauti yake. Holy. Huyu jamaa akatoka ili aende. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 8 anasema akatoka ili aende huku asijue aendako. 75 years. Alipotoka ina maana ametii alichokisema Mungu, ametii. Alipotoka ndipo akaanza kuishi maisha ya maongozi. Alianza kuishi maisha ya maongozi. Oh, akaanza kuishi maisha ya maongozi. Roho Mtakatifu asante. Bible inasema ukisoma 13 Mwanzo 13 mstari wa kwanza, Bible inasema Ibrahim akawa tajiri wa watumwa, wa mali, wa dhahabu, wa mifugo. Ukisoma tena anasema alifika mahali akawa tajiri mpaka nchi ilikuwa imtoshi.
Jamaa alifika mahali mke wake akachukuliwa. Alichukuliwa. Wanasema mwanamke ni mzuri, wakamchukua. Lakini walipokaa naye ilikuwa haiwezekani kumgusa. Ilikuwa haiwezekani kumgusa. Na hiyo vita haikuwa vita ya Ibrahim, ilikuwa ni vita ya Bwana. Mungu akaachilia nguvu ya kuharibu ndani ya hilo taifa. Hakukuwa na mwanaume alikuwa anainuka, kwa sababu tu mwanamke mmoja wa mtumishi wa Mungu anayeongozwa na Roho. Kuna kitendo kimekusudiwa ambacho hakijafanyika, kimekusudiwa. Kwa hata anayewaza vibaya juu yako hayuko salama. Nakwambia hayuko salama. Hata mtu hajafanya lakini amekusudia vibaya, hayuko salama. Anayeongozwa na Roho ni mtu hatari. Kinachohitajika ni unyenyekevu. Yule msichana mdogo atatu challenge mbele za Mungu. Yule ni challenge. Kama wewe utashindwa kuongozwa na Roho, yule atakuwa ni challenge mbele za Mungu. Utajitetea nini? Msichana kaposwa. Kaposwa. Lakini wakati anaposwa, Roho Mtakatifu ameintervene. Ameingilia. Ameingilia kati na yuko serious. Yuko serious. Na anataka yeye ndo amtumie kwanza, alafu mengine baadaye. Yule mdada anasema, mimi ni mjakazi wako Bwana, na iwe kama upendavyo. Nyenyekevu. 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 Sikiliza, tutasoma kidogo hapa. Fungua pamoja na mimi. Mathayo 5. Anasema heri. Biblia ni lugha na kanuni. Ukiona heri, anazungumza mbarikiwa. Kwa mtu mnyenyekevu ni mtu amebarikiwa. Yaani ule unyenyekevu tu unakufanya wewe mbarikiwa. Unajua tumezoea, Baba nibariki, Baba nibariki, Baba, Baba nibariki, nibariki, nibariki asubuhi, nibariki mchana Baba, nibariki jioni, nibariki Baba, niingiapo Baba, nitokapo Baba, bariki Baba, kapu langu la unga, chupa ya mafuta Baba, bariki mifuko yangu Jehova, bariki macho yangu, bariki Baba, bariki. Sio swala la kuomba. Yaani ukishakuwa mnyenyekevu, baraka ni automatic. Baraka ni automatic. Anasema heri walio wanyenyekevu, walio wapole, maana hao watarithi nchi. Bwana asifiwe. Kwa kuna siri ya mema, lakini hii siri ya mema inazaliwaje? Kwa sababu mnyenyekevu anaishi kuongozwa. Kwa kufanikiwa ni lazima, ni lazima. Oh, haleluya. Kurithi mema ni lazima. Kuona utukufu ni lazima. Kukaa rahani ni lazima. Kuwa na raha ni lazima. Kuwa na amani ni lazima. Afya bora. Kwa sababu hapa shetani hawezi kuoperate. Shetani hapa hawezi kuoperate. Mbarikiwa na shetani. Unajua kuna kitu kinaitwa laana na baraka. Shetani anakaa kule kwenye laana, ila huku mtumishi wa Bwana yaani adui hata atake kupenya engo yoyote hapaingiliki. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Kwa mema yatakufata na kukujilia Ameandika upole. Hivi kuna wapole nyumbani mwa Bwana huyu? Kuna upole. Yaani ukweli kule duniani wanatudanganya. Sisi wote tunatakiwa tuwe wapole wote. Kwa sababu upole sio kuongea taratibu. Upole sio kutembea kama konokono. Hapana. Upole sio kuvaa mavazi marefu. Hamna. Upole sio kwamba ukianza kuongea wewe unaangalia tu chini. Haya ni matatizo. Haya ni matatizo, utauzwa. Utauzwa. Hakikisha ukiwa unaongea unamwangalia mtu usoni. Kwa sababu hautajua yanayojiri. Wakati unaongea macho na ya yule mtu na yeye anaongea. Sio kabili. Sio unaongea. Ukiongea unaangalia chini. Hata ukiwa unasema hapana, huyu anayekuangalia anasema umesema ndio. Be very smart. Upole. Upole ni tunda la Roho. Mtu haitwi mpole, nifuate kwa makini. Mtu haitwi mpole isipokuwa amekuwa mnyenyekevu kwa mwendelezo. Na mtu haitwi mpole isipokuwa amenyenyekea kwenye yote. Upole ni daraja la juu linalozaliwa kwa unyenyekevu ambao unatokea kwenye utii. Kwa tunaanzaga utii, tunakuja unyenyekevu, tunakuja upole. Huyu jamaa Ibrahim alikuwa mtu mnyenyekevu. Najua mnyenyekevu hata akitaka kuongea anamwambia Roho wa Mungu, hapa nasemaje? Nakwambia hauongei tu kutokea kwenye engo yoyote. Roho wa Mungu, hapa nimjibuje? Kwa kama una mume hapo nyumbani hajawahi kujibiwa na wewe, anajibiwaga tu na Roho. Siku moja Ibrahim aliwahi kumgomea Sara. Sara ameelekezwa kwenye maongozi kwamba mtoto wa mjakazi hatarithi pamoja na mtoto wa ahadi. Muondoe mtoto wa mjakazi. Ibrahim alikuwa anampenda Ishmael. Akasema haiwezekani. Ndipo Mungu akamwambia Ibrahim, hivi anavyosema Sara ndivyo. Haleluya. Mtu mnyenyekevu aongei ya kwake, aongei, oh Jehova, auongei ya kwako, unaongea uliopewa, ulioelekezwa, uliotumwa. Ndio maana unaweza ukaongea neno lako moja likawa silaha. Neno lako moja likawa uadui uliokaa miaka 20. Unaweza ukaongea mahali hamna njia pakawa njia. Unaweza ukaongea, muulize mwanamke anaitwa Abigail. Aliongea. Alipoongea, maana alipomwona Daudi anakuja akasujudu. Yalikuwa ni maelekezo. Lakini alipoinua kichwa, maneno aliyoongea Ibrahim nani Daudi anasema, yani wewe umeongea kama Mungu angeniambia. Yale maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Abigaili, kwenye kinywa cha Abigaili yalikuwa kama upanga ukatao. Yalienda kukata na kung'oa hasira, chuki, visasi, hila, kila aina ya uovu uliokuwa ndani ya Daudi. Yule mwanamke alipomaliza kuongea, Daudi hana hasira hata moja. Wewe unaongea unayatoa wapi? Roho anakaa ndani yako. Kwa unakuwa mwepesi kuanza kutuma maneno bila roho kukupa. Unasema ngoja kwanza nimuonyeshe. Haiwezekani. Na mimi nina nyongo baba. Watajua mimi ni mwanamke. Mimi nakwambia leo nitawaonyesha. Hayo uadui hautaondoka nyumbani mwako. Lakini ukitaka kumaliza uharibifu, Unahitaji kumwambia Roho wa Mungu naongeaje? Anakuambia kaa kimya. Unaenda mtumishi wa Bwana, kweli Fanta ni sumu, lakini unaenda kuchukua Fanta yako ya baridi. Haleluya, unamimina kwenye koo lako, unaenda kulala huku ukiimba haleluya kuu, kwa sababu Bwana amekupa ushindi kupitia kukaa kimya tu. Uadui umeisha. Mnyenyekevu anaongozwa. Huyu mtu mnyenyekevu ni mtu wa daraja la juu. Anavyoongozwa. Oh, status yake sio ya kawaida. Haitwi mtumishi wa Mungu. Anaitwa mwana, mwana, mwana wa Mungu. Bible inasema msikieni yeye akisema, ni kama mbingu imesema, kwa sababu ya maongozi. Lakini kama mtu angesema Roho wa Mungu nipe, nipe cha kumwambia, nipe cha kusema, watu wangekuwa wanaona paradise tu. Yaani ndoa paradise. Hallelujah, paradise. Yaani watu wana amani, hallelujah, wana furaha. Ndivyo ilivyo hata sasa katika jina la Yesu. Sasa huyo mtumishi wa Mungu Ibrahim, kwa sababu ya maongozi ya Roho akatengeneza. Unajua Mungu ni wa ajabu, kwa sababu Mungu huwa ana tabia ya kukufanya, ninakufanya kuwa, ninakufanya. Yaani unapoongozwa yeye anakufanya kuwa mwana, anakufanya yeye. Amwambia nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Yaani Mungu ana tabia ya kufanya, anakufanya, anakufanya kama vile anakumanufacture, anakuunda uwe. Sasa iko chombo kinaitwa mwana. Hey, nenda nacho taratibu. Yaani mtu akishaongozwa na Roho anaitwa mwana. Naomba nenda naye taratibu. Naomba muulize huyo, wewe ni mwana? Ili niwe na adabu na heshima. Kwa sababu ukishakuwa mwana, yani wewe kazi yako sio kuwaambia watu ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Amna. Yaani watu wenyewe kazi yao wanatafuta kukuambia wewe barikiwa ili wao wabarikiwe. Anasema nitakufanya kuwa baraka, na yeyote atakayekubariki atabarikiwa. Na yeyote atakayekubariki anabarikiwa. Kwa hiyo mimi nataka kubarikiwa. Nataka kubarikiwa. Sitaki kwenda kwenye mbingu. Natakiwa nimtafute tu mwana, nimtafute mbarikiwa. Alafu mimi naanza kumwambia ubarikiwe, ubarikiwe, tena uzidi sana, tena ung'ae sana, tena uwe mkuu sana, tena utukuke sana. Vile ninavyomwambia huyo ubarikiwe, ina akisi, inarudi kwangu. Yaani mimi ndio nabarikiwa, kwa sababu yeye tayari ni mbarikiwa, amefanywa kuwa mbarikiwa. Kwa mimi nikimbariki siongezi chochote isipokuwa kuna overflow, overflow kutokea kwake. Kwa hiyo naanza kubarikiwa, kwa sababu mtumishi wa Mungu Elia akamwambia Mungu, nchi yote hii ni mimi tu, ni mimi tu nimesalia, ni mimi tu. Mungu anamwambia nina watu 7,000 hapa. Nina watu 7,000 hawajawahi kumwabudu Baali, wako hapa hapa. Na waona wabarikiwa mahali hapa. Nakwambia na waona wabarikiwa mahali hapa. Sasa huyu mbarikiwa alaaniwi. Alaaniwi. Usije ukajaribu. Hata kusema chumbani kwako, hata ukisema chumbani kwako inakupiga. Huyu mbarikiwa alaaniwi, wala usiwe na mtazamo mbaya juu yake. Hakuna kukugusa. Yaani mtu yeyote anayekuattack kwa maneno, kwa mawazo, kwa mbinu, sijui ajifanya simsalimii. Ni heri ungemsalimia tu mtumishi. Hey, simsalimii, nimemute. Ni kwa maumivu yako. Kwa sababu huyu mtu ukimbariki ndo unaishi. Unajua Mungu anaweka vitu kwa watu. Alafu huyo mtu ukimpigia mahesabu anakuwa kama Mungu. Anakuwa yani Mungu anachukua utukufu wake wote, fahari zake zote anazijaza kwa mtu. Atui hivi isipokuwa kwenye maongozi. Atui hivi isipokuwa kwenye maongozi. Sasa nataka niwaambie, hamna kitu kigumu kwenye utaratibu wa kibinadamu kama kupata uelekeo, kuwa na direction. Direction yako ni ipi? Mtu anaweza kukaa duniani miaka 40 lakini hajui direction yake. Kuna kitu kinaitwa ajira, kinaweza kukushikilia na usijue mwelekeo wako ni wapi. Ukakaa hapo kwenye ajira, ukiingia saa 1 wanakutoa 12. Miaka inaenda, umekaa hapo miaka 30, miaka 40, 45. Hey, hujajua uelekeo wako ni upi, na wala haujawa na haja kumuuliza Roho Mtakatifu, mimi ni nani, naenda wapi? Roho wa Mungu nichukue kwenye uelekeo. Inawezekana we ni milionea lakini hujajua unapaswa uende wapi. Roho Mtakatifu ni bingwa direction. Ni bingwa direction. Unakuta mtu mpaka miaka 45 anazunguka pale pale, anazunguka pale pale, yule yule, pale pale, pale pale. No! Utazunguka umlima hata lini? Je, ni roho? Ni roho anayekuzungusha kwenye umlima? Ni roho? Ni roho au ni akili yako? Au ni mapokeo? Au ni mifumo ya ulimwengu? Nani anayekuzungusha katika umlima? Ni kweli umembeba roho ili uwe hivyo, uishie hapo, uwe na mwelekeo huo. Kuna kitu kinaitwa mwelekeo. Mungu amekijaza ndani ya moyo wangu. Mwelekeo ni kitu cha muhimu mno, lakini haya macho yana mpaka ya kuona mwelekeo. Si ajabu kwenye mwelekeo wako ni hapo kwenye mlima, lakini macho yako yakiona mlima yanasema haiwezekani. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anapofungua macho yako ya ndani, akikuongoza mahali pa mlima kuna njia. Naongea na kanisa la Bwana. Kulikuwa na mtu anaitwa Lutu. Wengi mnamsoma, nataka ukamfanyie study. Lutu. Hamna maisha yaliyokuwa na hatima yenye maumivu kama ya Lutu. Kwa sababu Lutu aliangukia kwenye taifa ambalo lilikuwa adui wa Mungu. Taifa lilikuwa linaitwa Waamori na Waamoni. Haya mataifa mawili ndio yalikuwa mataifa makubwa adui wa Mungu. Lakini Lutu, nini kilitokea? Nini kilitokea? Ni issue ya mwelekeo. Mwambie jirani yako mwelekeo. Kuna mtu uko hapa hujui uolewe na nani? Na kuna mtu uko hapo hujui muoe nani. Uko hapo unaangalia kinachovutia. Kinachovutia sio mke. Huwezi ukaishia tu kwamba kinanivutia alafu ukaconclude ndio mke. Mimi nakuhakikishia Roho Mtakatifu ni bingwa wa kukupa mke, ni bingwa. Unaweza ukamuona mwanamke. Unajua nyinyi vijana wa kisasa nikiwaambia injili mnakataa. Lakini unaweza kumuona mwanamke anaonekana wa kawaida, wa kawaida, lakini huyo ndio tunu ya maisha. Amebeba hatima. Yaani huyo ukimpata huyo, maisha yako yamenyoka hivi. Sikatai kujipendezesha, Ni kitu cha fahari kwa sababu ni hulka. Unaweza ukapata mwanamke kweli anajipendezesha nje, lakini pia ndani ni kitu. Lakini mimi nakataa ukomo wa appearance, alafu unafanya conclusion, kwa sababu huyo atakuwa hivyo siku zote. Hiyo appearance atai maintain. Mwingine anasema naoa mguu, mguu unaolewa. Naoa mguu, mwingine naoa shingo. Hey, hey, hey. Kilichomkosti Lutu ni muonekano wa nje. Maana walipogombana wafanyakazi wa Ibrahim na wa Lutu, hekima ikaja kwa Ibrahim. Akamwambia sasa inabidi uchague pa kuelekea, kwa sababu vita iliyopo ni vita ya wingi, nchi haitoshi, tafuta pa kuelekea. Huyu jamaa yeye angesema mimi nimeongozwa na wewe muda wote, huku ninakotoka sijui niendako, wewe ndio umeniongoza mpaka hapa, kwa hiyo hata huko ninakokwenda ni wewe. Tungesikia destination ya Lutu ni ya tofauti, kwa sababu ingechaguliwa na kuamliwa na Ibrahim ambaye anaongozwa na Roho. Lakini yeye Lutu akaangalia maeneo yalikuwa mawili, moja jangwa, moja lina ubichi, lina mito, lina maziwa, ni greenish. Akasema mimi naenda huku. Lakini huku alipokuwa amechagua hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Ni uzuri wa nje, lakini kilichojaa ndani ilikuwa ni mauti. Ile nchi ilikuwa imebeba mauti. Lakini yeye alikuwa haoni mauti, anaona kilichofunika. Hakuna shule inayokufundisha kupata mwelekeo sahihi. Mwelekeo wa kila aliyezaliwa na Mungu uko ndani ya Roho Mtakatifu. Unapokubali kuongozwa naye, mimi nakwambia utashangaa hatima. Sasa hivi mtu anaweza akawa hakuelewi, lakini uko kwenye maongozi. Kesho inapoingia mwingine, kesho kutwa mwingine, kesho kutwa utukufu, kila utukufu mpaka unafika kwenye vilele vya utukufu kwa sababu ya maongozi. Sema Roho Mtakatifu, ninakataa vikwazo vinavyoinuka dhidi ya maongozi yako juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu, ninakataa mazoea yoyote. Ninakataa mazoea yanayonifungia ndani ya box, mazoea yanayojenga ukuta, mazoea yanayozalisha kuridhika. Kwa jina la Yesu, mazoea yanayonipa upofu, mazoea yanayozalisha kushindana na wewe, mazoea yanayonifanya niwe salama katika mazingira dhaifu. Roho Mtakatifu, ninakataa leo chochote ambacho kinanizuilia maongozi yako, iwe ni elimu ngeni, iwe ni elimu za dini, yawe ni mapokeo, iwe ni madhabahu ya dini. Bado hamsemi, mnanong'ona. Sema katika jina la Yesu, ninakataa leo kila aina ya elimu, ngome yoyote iliyoinuliwa juu yangu kunizuia maongozi yako. Roho Mtakatifu, roho ya ukawaida haina haki kunitawala. Nakataa leo kushikiliwa sehemu moja. Nakataa leo kukaa kwenye mkwamo. Nakataa leo kujiona kama wanadamu wengine, kujiona kama wengine. Kwa jina la Yesu, naikataa mifumo ya ulimwengu kuchukua nafasi kwenye ajenda ya kunizuia maongozi ya Roho. Bwana, niko hapa kuwashambulia wote, kuwashambulia wote wanaonizuilia maongozi yako kwa jina la Yesu. Anza kukataa mwenyewe, kataa mwenyewe, kataa mwenyewe katika jina la Yesu.